Kuna mtu auliza kwamba ameolewa na mwanamke na mwanamume lakini ambaye ni mushriki, sijui si mushriki, isipokuwa ni mlevi, pia ni mtu wa riba. Alafu mwanamke akadai talaka, je, anapata dhambi? Mbona umeuliza swali hili? Sitakuwa na shaka wewe mwenyewe pia. Mbona ueleze kwamba nimeolewa na mume lakini anaswali swala tano, mashallah, ana tabia nzuri, je, nikidai talaka? Mbona unasema hivyo? Kuonyesha kwamba umeona kwamba mwanamume kama huyu anafaa kudai talaka, ndio maana ukauliza. Lakini ingekuwa hana neno usingeuliza hivyo. Sasa mlevi unakaa naye vipi? Labda wewe mwenyewe utuelezee unakaa naye vipi mtu analewa. Yaani unakaa naye vipi mume hivi? Mfano, mlinganie, inawezekana mlitoka nyote katika safari huko nyuma. Lakini labda umetangulia kuelewa, yeye bado. Mlinganie. Ikiwa ataelewa sawa. Lakini pia mambo ya riba nayo mlinganie, sababu watu wametoka mbali katika mambo ya tabia. Inawezekana watu wameoana sio watu wa dini. Na mfano mambo kama hayo, watu mna watoto, mna mambo mbalimbali. Lakini mke ametangulia kujua dini, mara nyingine mume. Katika miji kama yetu huku nchi zetu ni mambo haya yako mengi kesi kama hizo. Kwa hiyo mlinganie kuacha mambo ya ulevi, nafuata utaratibu. Unaweza ukawapa maelezo watu wa karibu yake, katika watu wa familia ukawaeleza, lakini pia unaweza ukawaambia jamaa zako wewe jambo kama hilo walisimamie na wamuite wamkanye. Na mara nyingine mtu ukaweka msimamo kwamba mimi kama atarudia tena basi mimi ninawaambieni katika kikao hichi, akirudia tena na yeye mwenyewe aseme akirudia tena mambo haya mimi ameshaniacha, na yeye akirudia mambo haya mimi pia sitokaa tena kwake, niko tayari nitoke katika ndoa hiyo kwa sababu siwezi kukaa. Kwa hiyo mtu afuate utaratibu kama huo. Insha Allah, ikiwa Allah amemuongoza ni kheri, na ikiwa kama ataendelea na jambo hilo basi ni bora mtu kuinusuru dini yake. Ni bora mtu ainusuru dini yake, isije wakaharibika watoto. Lakini wewe mwenyewe pia inaweza kukaa miaka mingi ukaenda na wewe ukaona ya kawaida tu, ukaona shirikiana mambo ya haramu pia. Wallahu aalam. Swali lingine sijaelewa. Sasa ya mwanamume, mtu ana mume wake aliwahi kuoa mwanamke mwingine, sijui na amezaa naye mtoto mmoja kama hivyo, kama itakuwa nimeelewa. Kisha akamrithisha katika mali kama vile nyumba. Sasa kurithisha si mpaka afe, au alimrithisha vipi? Au alirithisha wakati yuko hai? Huko ni kumpa. Kurithisha maana mpaka mtu afe. Lakini hawezi mtu yuko hai akasema amerithisha. Amerithisha vipi? Kwa sababu katika nguzo lazima mpaka apatikane aliyekufa ndio mirathi. Sasa kama mtu aliyekufa hayupo, mirathi itakuwaje? Hakuna hivyo. Kisha mwanamke huyo akamwacha. Alipomwacha ndo akamuoa huyu mwanamke mwingine anayeuliza swali. Sasa sema akanioa mimi, nikazaa mtoto mmoja, alafu huyo mume amekufa. Je, yule mtoto atakuja tena kurithi katika mali alizoziacha kwangu? Yani baba mtu kule alimrithisha. Sasa alimrithisha vipi na hajafa? Labda kama alimgaia mtu ameoa mke akapata mtoto akampa, labda mtoto amwandikia nyumba, tujalie hivyo. Baadaye yule mume amemwacha yule mke, lakini nyumba ameshaacha kule ya mtoto, akaja akaoa mke mwingine, alafu kwa kazaa mtoto, alafu akafa. Kwenye mirathi ikoje? Anakuja naye anarithi. Sababu sasa Yesu alishapewa nyumba yake kule. Ile ya kurithi, mambo ya kupewa mbali. Hata wewe kama angekupa kiwanja, angekupa kitu kingine kisingerithiwa pia. Tujalie hii nyumba ya huku angempa mtoto mwingine akamwandika. Alafu alipokufa angerithiwa ile mali yake, sababu mali yake ndio inarithiwa.
Ikithibiti kwamba kweli alimpa mtoto, lakini pia katika sheria inakuwa haikubaliki namna hiyo. Ni makosa kumpa zawadi mtoto alafu tofauti na mwingine. Hata kama alikusema alikuwa mmoja, lakini nyumba yenyewe unayo moja, alafu mpata mtoto mmoja unampa nyumba, alafu ndio nini? Ne? Akili za vipi sasa? Haiwezekani. Kwa hiyo labda watu walikuwa na magomvi. Sasa mara nyingine mtu anaweza kugombana na mke akaona hapa ujanja, ngoja nyumba tuandike kwa mtoto, tukose sote. Labda mambo kama hayo yanatokea, lakini haingii akilini kwamba nyumba yenyewe kibanda chako kimoja, alafu umeandika cha mtoto wako, alafu ndio itakuwaje? Alafu baadaye una mpango wa kuoa tena, na huko basi mpe pia, ili uweke usawa, usije ukaleta fitna na ugomvi. Lakini ikithibiti kwamba alitoa kitu akampa, lau walikuwa watoto wengi, haifai katika sheria. Lau kama alimpa mtoto mmoja, basi na mwingine akimpata ampe pia, ili kuondosha fitna baina yao, na huyo mwingine ilikuwa ampe basi pia. Kwa sababu sasa hivi utakuja kusema kwamba itakuwaje yeye nyumba anayo, alafu anakuja tena na ndo baba yule yule, alafu anakuja tena kwenye nyumba hii tena wafanye nini warithi wote? Kwa nini asimwachie huyu ndugu yake kwamba kwa kuwa ana nyumba moja na huyu aachie pia? Labda watu waende kwa kadhi, kadhi wa Kiislamu, wampelekee mashtaka hayo, akayaangalie jambo hilo likoje. Sijui swali linasemaje lingine. Labda kama nimeelewa, asema kwamba yeye amezaa na mume watoto sijui mmoja au wanne wangapi anasema mtaja. Alafu mume amekufa, na yeye bado uwezo wa kuolewa nao kwingine, yani kwa umri wake alionao, isipokuwa hataki kuolewa, atapata madhambi. Sasa tujui sababu sio kuolewa ni nini, tutasema vipi utapata dhambi? Labda mwenyewe una sababu zako, mpaka tuzisikie sababu kwanza. Kwa nini hutaki? Labda sababu mwana mwingine mke hataki kuolewa, anaogopa mali alizonazo. Mwingine makabila yao anaambiwa ukiolewa na mume basi hapa toka. Ukitaka ukae katika nyumba yetu usiolewe. Sasa kuna mambo mengi. Au wewe mwenyewe hutaki kuolewa, hujampata mtu unayempenda, unayemuona kwamba anakufaa, labda mumeo namna alivyo, ukaona wao waume wengine wote wababaishaji hao. Sasa tutakulazimisha uolewe. Kwa hiyo hatujui sababu usitaka kuolewa ni nini. Lakini kama kuna sababu za msingi hupati dhambi. Kama una sababu za msingi na unaweza mtu kujihifadhi usifitinike na masala ya fitna, shubuhat, mambo ya wanaume, sawa. Lakini sababu inayofanya usiolewe ni nini? Hiyo hatuijui. Lakini kama una sababu za msingi sawa. Kwa sababu hatujui hapo mwanzo uliamua vipi kuolewa na sasa hivi hutaki. Sila wewe mwenyewe sasa unajua maslahi yake, unafahamu hivyo. Na inakuwaje mwanamke aliyeachwa kabla hajamaliza eda, mume akafariki, anahamia kwenye eda ya kufiwa? Atahamia kwenye eda ile kubwa. Mfano mwanamke ampewa talaka moja, anakaa hedhi tatu, labda hedhi moja, alafu mume akafa, ataenda kwenye ile eda ya kufiwa. Labda swali tuligeuze, atageuza vipi? Kwa sababu hapo atakaa muda mrefu, sio? Mfano mwanamke ameachwa talaka, anatakiwa akae hedhi tatu, amekaa hedhi mbili, alafu mume akafa. Sababu hedhi mbili kama miezi miwili. Kwa maana atakaa miezi mingapi? Miezi 6 na siku 10. Kuna khilafu wanachuoni wanazungumza katika nukta hiyo, na wengine wanasema atahamia kwenye eda ya kufiwa. Ikiwa mume ametoa talaka tatu, baadaye akadai zile zingine hazikuwa talaka kwa nia yake, Yani alitoa basi na kukusudia, je, itahesabika kama talaka au la? Yani ametoa talaka tatu vipi? Mfano amesema nimekuacha wewe talaka tatu, si mke wangu. Alafu hizo ambazo si talaka ni zipi? Kwa sababu yeye amesema talaka tatu. Sasa hizo sio kwa talaka ni zipi? Yaani sasa nimekuacha talaka tatu si mke wangu. Alafu anasema zile zingine si talaka, zipi sasa? Au ameandika. Mfano ameandika talaka moja, mbili, tatu. Sasa hizi nyingine si talaka ni nini? Barua nipeleke kwa wazazi wangu au vipi? Sasa ukisema mume ametoa talaka, baadaye akadai zile zingine hazikuwa talaka, zilikuwa nini? Sio kwa nia yake. Nani alimwambia? Na pamoja kwamba kauli wanawachuoni wanaeleza kwamba mwanamke talaka haziachwi tatu kwa pamoja. Talaka inakuwa ni moja, lakini mtu akiacha talaka tatu kwa pamoja inahesabika moja tu. Isipokuwa Umar bin Khattab alifanyia kazi jambo hilo. Na hata katika miji yetu watu wanafanyia kazi. Inategemea mara nyingine kwenye kadhia unaweza ukaangalia kesi watu wenyewe walivyo, watu wengine wanaohukumu hawajui, mwingine inawezekana mfanye inadi lakini anajua. Kwa hiyo kila mmoja anapewa hukumu yake. Lakini inawezekana watu wajinga wala hawajui, wajisemea tu talaka tatu nimekuacha talaka 10. Watu maneno ya maskani yale, mtu akaja kuzungumza kama hivyo. Kwa hiyo inategemea mtu utamuuliza hivyo. Lakini wapo katika wanachuoni wana talaka ni moja tu, hata uache 100 inahesabika moja tu peke yake. Sababu ndo talaka iliyokuwa inaachwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika wakati wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ilikuwa inaachwa hivyo. Ikiwa mwanamume amekuacha akakurejea kabla eda haijaisha, je, inaruhusiwa kukataa rejea yake? Akikurejea ndo amekurejea. Ukikataa inabidi muende kwa kadhi. Wapo, lakini mwanamume amekuacha afu amekurejea. Inategemea, inawezekana mtu muovu amekuacha hajaacha, amekurejea, ajirekebisha huko na mimi sikutaki bana. Wapo wanawachuoni wanasema unafaa kukataa. Lakini mtabidi sasa muende kwa kadhi, kwa sababu hapo inabidi kujiachisha huko sasa. Na mtu kujiachisha mwanamke akisema kwamba mimi sikutaki na mahari yako nitakurejeshea, likahukumiwa kwa kadhi. Si kwamba ukishasema hivyo tu hela utazibwaga mezani uondoke zako ukaolewe. Akikubali mwanamume sawa, kama hakukubali inabidi muende kwa kadhi. Alafu baadaye utakaa hedhi moja. Utakaa hedhi moja kuthibitisha kwamba tumboni hamna kitu. Hapo ndo utaruhusiwa kuolewa. Lakini sio umetoka bana, mimi nimekustaki hela yako ulionipa ya mahari hiyo hapo, wiki moja tunasikia umeolewa. Haifai katika sheria. Mwanamke atakaa hedhi moja atajizuia. Ni sababu zipi zinazopelekea mwanamke kujivua kwenye ndoa? Mwanamume akiwa muovu. Na wakati wa Mtume kuna mwanamke pia alijivua, wala yeye mwanamke mumewe si muovu, hampendi, anasema si mzuri mwenye alikuwa hampendi. Maana watu wengine wanakuletea kesi kama hivi, bwana mimi mke nimemuoa lakini nilikuwa sikumwangalia vizuri. Haya, ulimwangaliaje? Lakini baadaye nimuona kumbe ni mtu mzima. Vijana kesi kama hizo wanazo nyingi. Basi sasa utafanyaje sasa? Labda stahimili. Kadhalika mwanamke pia inawezekana hivyo. Hasa mimi nilimuona yule mwanamume kijana, kumbe labda ulimuona ukimuona nje huko mwenyewe akitia akimvaa anatembea vizuri. Lakini baadaye asema mimi nimemuona sijampenda alivyo vile, simtaki. Sawa basi. Simtaki sasa na wewe ndo mwenyewe. Na kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke anaenda kulalamika hivyo, mimi simtii aibu katika dini, lakini simpendi alivyo. Akarudisha shamba la watu, alipewa mahari bustani, akarudisha bustani ya watu. Sasa kusema kwamba ni mambo yapi, sababu zipi zinazopelekea, inawezekana muovu, lakini kama mpata mwanamke mwema na mume mwema, mtu astahimili. Hakuna mwanamume alipatikana 100% wala mwanamke hivyo. Lakini watu kuvumilia, madhali kuwa ni mtu wa dini, unaweza mkaambiana, hasa katika zama tulizonazo, kupata watu waaminifu na watu wa dini ni mara chache sana. Tunaishi katika zama ngumu sana. Ikiwa mtu umekaa na mume mnaelewana, Na mtu wa dini, basi mtu avumilie baadhi ya mambo mengine yanaweza kuvumilika. Sehemu ambayo utapata mambo yaliyotimia ni peponi tu, lakini duniani hapa mtu anavumilia, tunastahimili, ndio hali ilivyo. Lakini kama sehemu ya dini ni asilimia kubwa, watu wajitahidi kufanya subra. Kuna tofauti gani kati ya Sunni, Hizbi na Salafi? Itawezekana kweli kuzungumza mambo hayo yote sasa hivi? Wewe soma, madhali upo katika kwa masalafi hapa soma, afu utafika wakati utawajua inshallah. Je, mwanamke alijivua kwenye ndoa anatakiwa akae eda? Ndiyo, hedhi moja atakaa, akipata hedhi moja ikithibitika kwamba hana mimba yani ataolewa. Inafaa kutoa salamu siku ya Ijumaa wakati khatibu anahutubu? Haifai. Wewe ukiingia kaa, ukiingia msikitini kaa basi. Mwingine anasema ana nywele ndefu sana ambazo ana nywele ndefu ambazo nikizifumua na zibana katikati, nikivaa juba yani nundu inaonekana katikati pale kichwani. Je, najifananisha na ngamia? Ndiyo, ziachie. Kasnimatil bukhtil mando, hivyo hasa ilivyokuwa. Haifai hata kuzibana, achilia katikati, itakuwa nyuma, lakini ukibana ikawa zinaonekana. Kuna wengine hawana hizo nywele lakini wanaweka pambo tu wenyewe. Mtu achukua vitu vitu anaweka kama anazo. Ni urongo, lakini ule. Wapo wanafanya hivyo. Sawa? Ni makosa kisheria. Labda mume anaweza kumpambia mumewe ndani, lakini si unamjua kwamba nywele hizo hana mkeo. Labda basi tu kwa ajili ya mapambo kama toi, sio? Ndio hivyo. Lakini kwa mtu alionazo haifai kufanya hivyo. Haifai kufanya hivyo. Naam. Ramadhani 5 zimenipita nikiwa mjamzito kwa kushindwa kufunga. Ni ipi hukumu yangu? Sasa akijifungua si unaweza ukafunga? Haiwezekani kabisa. Au nakusudia Ramadhani 5, yani 5 au siku 5.
Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya Ramadhani tano kwanza imepita, ya mwaka wa pili.
Kwa maana unazaa kila mwaka, labda mzungumzie kama mwanamke kusema je, mwanamke anazaa kila mwaka? Kuna khilafu, baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba mwanamke mwenye mimba au mwenye kunyonyesha akawa hawezi kufunga kwa sababu inamtaabisha funga, atatoa kibaba tu basi, atalisha maskini kiasi kama kilo 1 hivi kila siku. Kwa hiyo kuna vibaba vingapi hapo? 30 mara 5. 150. Kilo 150, gunia na nusu. Na kulisha maskini kama una uwezo huo. Baadhi ya wanachuoni wanasema atakapopata fursa atafunga. Lakini wengine wanasema inatosha kutoa kibaba kwa kila siku aliyoacha. Mume amemwacha mke kwa sababu kamkosea kosa kubwa. Mama wa mume ni ipi hukumu yake?
Mume kamkosea
Sijui vipi. Swali sijaelewa. Au amemkosea mama wa mume?
mama wa mke, mama wa mume.
Yaani mke amemkosea mkwewe wa kike. Naam. Kosa kubwa, kosa kubwa lipi? Labda amemtukana, amemfanya hivi. Sijui sababu ni ipi. Lakini kosa kama hilo ni kubwa sana mtu, kwa sababu ni kama amemtukana yeye mume. Sina jawabu, sijui. Allahu aalam.
Nadhani maswali yameisha. Basi tunamshukuru sana Sheikh wetu, Allah muhifadhi Abu Halima, na Allah mjaze kila la kheri kwa haya ambayo ametuachia katika mihadharati yetu hii, na tuyaingize katika matendo, tuyafanyie kazi na tuwalinganie wengine wasioyajua. Na Allah tabarak wa taala Atatulipa kheri nyingi katika hilo. Nadhani mihadhara yetu kwa upande wa kina mama itakuwa imeishia hapa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.